Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Giza la Mahaba, hii ikiwa ni sehemu ya 5. Msimulizi wako ni mimi Shamim Mohamed. Karibu sana. Nilijinyanyua na kwenda hospitali. Tumbo lilinisokota sana. Mimba yangu nayo haikuacha kuwa mzigo mkubwa ulionipa majonzi kila nionapo inakuwa kubwa. Nilifika hospitali na nikapata vipimo. Daktari akaniambia kuwa mtoto amekaa vibaya na nitajifungua kwa upasuaji kwa sababu mwanangu alikuwa mkubwa sana. Nililalama kuwa sina pesa za kulipia upasuaji, nitaishia kufariki dunia. Lakini daktari yule aliniuliza, baba wa mtoto wako yuko wapi? Swali hilo lilinikumbusha maumivu makali moyoni mwangu. Niliamua kumueleza ukweli wote daktari yule. Nilimhadisia nikiwa na majonzi mazito hadi nilipofikia hapa. Alinihurumia sana na kuahidi atanisaidia gharama za hospitali. Niliporejea nyumbani nikakutana na lawama za wapangaji wenzangu wakinidai pesa ya maji na umeme. Sikuwa na pesa na nikawaomba waendelee kunivumilia, lakini hakuna alionekana muelewa. Walidai matatizo kila binadamu anayo, hivyo nilipe au niondoke. Nilihisi maisha ya mjini yatanishinda na nikaamua kupanga safari ya kurudi nyumbani kwetu Arusha Karatu, alipokuwa mama yangu mzazi. Asubuhi na mapema nilianza safari ya kwenda kituo cha mabasi Ubungo, tumbo langu likiwa kubwa sana. Nilikuwa nimechoka mno na kuonekana kama mtu nilokata tamaa na maisha yangu. Mfukoni nikiwa na akiba ya 200,000 tu, nikalipia shilingi 15,000 ya tiketi basi aina ya Ngorika. Wakati naelekea ndani ya gari, kaka mmoja akaniomba nisaidie mfuko kwa kuwa nilikuwa naonekana mgonjwa kutokana na uchovu. Niliridhia huku tumbo likiniuma chini ya kitovu. Nilijikaza huku sura nikiikunja mithili na kula ndimu. Nilipokaribia kufika, nikaamua ninywe chai kabla gari halijaondoka. Ndipo nikaagiza mandazi na chai. Nilihitaji kulipa pesa na ndipo nikashtushwa na hali iliyoko pochini kwangu. Hakukuwa na pesa hata 100. Niliibiwa pesa zote. Nilijikuta nikianza kupiga yowe na kugalagala chini nikilia, huku nikizidi kujiumiza, kwani tumbo nalo lilikuwa tayari kubwa vya kutosha. Nililia sana huku kila mtu akinionea huruma. Wasamaria wema walininyanyua na kunibembeleza. Nilitamani nisingezaliwa kwa mateso nilikuwa nikipitia. Ghafla akatokea mwanaume mmoja na kuniuliza nini kinanifanya nijigalagaze na kutoa machozi, huku akinifuta na kitambaa kisafi alichokuwa amekishika. Nilimueleza kuwa nimeibiwa pesa na kila kitu kilichonisibu katika maisha yangu. Aliniuliza naitwa nani? Nikamwambia naitwa Angel, naye akasema anaitwa Samson. Nikamwambia naitwa Angel, naye akasema anaitwa Samson. Samson aliniomba niache kulia na kuwa shida zangu zote zimefika kikomo chake. Kama nahitaji msaada, ameridhia kunisaidia. Je, unadhani ni kitu gani kitatokea? Usikose kufuatilia sehemu ya 6 ya mkasa huu wa ukweli unaomhusu mwanadada Angel. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kudondosha komenti yako ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa stori hii. Ulikuwa nami Shamim Mohamed. Kwa heri.